Hakika leo tunakwenda Bolivia.
Oe, mwanzo before tuende Bolivia, shout out kwa Moscow man. Hiyo ni PC. Then something amazing ambayo nimeona. Before tuende Bolivia hapo, mshikaji nimeona the guys genius kwa digital platform zote jamaa amejiweka fresh.
Fresh kabisa.
Oe, shout out. Amosco, hiyo ni kubwa sana. Twende Bolivia sasa.
Shukran. Bolivia mzee. Bwana country bwana kule South America. Bwana kuna mtoto wa kike 44 years.
Yup.
Yani miaka 44. Bwana kwa sasa tunavyozungumzia ako behind the bars.
Kafanyaje tena?
Bwana katika kituo cha polisi bwana, baada ya kusemekana aliwabaka bwana wavulana wa umri kati ya 12 bwana mpaka 15. Unataka kujua ni wangapi?
Makosa, makosa, makosa.
80.
Aite? Ngoja ngoja. Huyu mshikaji alibaka udem, I mean udem alibaka watoto wenye umri wa miaka 14,
Ni madhe. 15, 12 years to 15 years.
12 years to 15 years wangapi?
80.
Ah, fafungwe bana.
Mbona hakunitafuta mimi?
Au kulingana na wewe, si unaona sasa.
Bwana so kule nchini Bolivia.
Ah, eh.
Bwana Bolivia ni nchi ambayo bwana inapatikana kule South America kama kawaida. Ni fifth, bwana ni nchi nambari 5 kwa zile nchi kubwa ama the largest bwana country in South America. Brazil, Argentina, Peru, Colombia, alafu unapata bwana Bolivia. Bwana nchi nambari 5 kwa zile nchi kubwa bwana kule South America. So bwana kuna mama ambaye kwa sasa ako behind the bars.
Yup.
Mwenye umri wa miaka 44 na kosa lake bwana ni kuwabaka watoto ama wavulana 8 wenye umri wa 12 miaka mpaka 15 kuanzia mwaka 2018, na ameoleka by the way.
80. Mama alikuwa na tabia mbaya. That's not right, man. Eish. Lakini jamani, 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 mbona ifikie huko sasa? 80 boys wenye wako na 12 years to 15 years anafaa afungwe.
Alafu shughuli ilikuwa inafanyika ndani ya gari lake.
Sasa ngoja, kwa mpijo kwa mpijo ama moja kuvuta moja moja ama
Mimi hata okay, ni makosa bwana, lazima bwana afunguliwe mashtaka bwana, kwa sababu kama haujafika sijui baadaye miaka ya kule Bolivia, unajua kuna zile country ambazo mtu unajua kuna zile country ambazo ukifika 16 years unachukuliwa kama mtu mzima, unaweza pewa ID, unachukuliwa kama adult.
Lakini unajua kule South America pia washikaji bana uko sawa ya uko kama adult ya.
Hapa Kenya ni 18 years. So yani kisheria ni kwamba kama mtu hajafika miaka 18 anachukuliwa kama mtoto, akili yake haijakomaa, so it's very easy bwana kumzengua exactly.
Kabisa. Manipulate. Yep.
Either utatumia pesa, either utatumia lugha. So anafaa bwana aende behind bars kwa sababu bwana alimanipulate hawa vijana 12 to 15 years, 80.
What? 12 15 years 80.
Lakini kitu ambacho yani sehemu ambayo nimekwama nayo ni idadi.
80.
Hii idadi.
Lakini that's a lot man.
Hii idadi.
80.
Hii idadi.
Ilikuwa siku moja ilikuwa ni msururu wa nini wa
Kutoka mwaka 2018.
oh, from 2018 up to now. Lakini mama zashaolewa.
Mama za shaolewa. Ako katika kituo cha polisi Brunswick, Bolivia. Amevunja huyu ndio Engonga wa
Lakini wewe please usiweke Ngonga kwa jokes. Wewe Ngonga ni legend.
ni legend.
Engonga msiweke kwenye Engonga yuko class yake, level yake ni ya juu sana.
Sasa kwani inakuwaje?
Huyu bado hajafikia huko.
Ama huwa ni kashetani fulani ama ni maumbile mtu, kuna vitu fulani, kwa sababu ameoleka mpaka ako na watoto wangapi?
Nadhani tabia mbaya tu. Wawili.
Wawili, lakini ameacha mzee kwa nyumba, anakwenda kubaka vijana bwana wenye umri wa kati ya 12 mpaka 15.
Ah, tabia mbaya hizo. Hiyo hata si nini, ni tabia mbaya tu. Mtu mwenye uko na akili mbaya ni akili mbaya tu shanga bana. Huyo mother tabia zake ni mbaya na there's nothing we can do about it. Ni yeye apelekwe huko ashtakiwe. Sasa huyo mambo gani usikia huyo?
Si angenitafuta bwana. Mbona akadili na viba mdogo?
Sasa kama nyinyi anataka 8 sasa una.
Mbona akadili na viba mdogo, si angenicheki tu. Akaninbox bwana Pascal Shanga Decheni, bwana nikalipa flight mimi kutoka Bolivia mpaka Mombasani.
Ama yeye aje. Aje mpaka huko.
Niambie hebu Shanga resign ile kazi, nitakuwekea hizi bilioni kwa account.
Ni international.
Bwana resign ile kazi, nitakuwekea hizi milioni kwa account. Tufanye hii moja hii.
Ehe.
Wewe Faiz ananipigia simu. Nani akosholea wewe Faiz ma. Ishu na kazi pigia watu wengine, si tuliachia ngazi, niko na yangu nyumbani.
Bolivia.
Bwana permanent and pensionable.
Na ina ajali hiyo.
Mpaka nikatue mpaka insurance. Permanent and pensionable. Alafu pia iko na marupurupu kila Friday ya entertainment.